Naona ufalme wako unakuja, naona katika jina la Yesu Kristo, naona mabadiliko ya kweli, naona Bwana anaenda kufanya. Ndiyo yanakishindwa na nguvu, iko ni cha muda tu, wala usiogope chochote, huwa kinakuwa hivyo. Unajua, sikiliza mpendwa unayenisikiliza, lakini mama akiwa mjamzito, pande zote mbili huwa zinafurahi, hii ndoa imejibu, hasa ikiwa ni mimba ya kwanza. Lakini hakuna siku anahangaika sana kama ile siku ya utungu. Kuna wengine baada ya kujifungua walifunga kizazi pale pale, wakutaka tena kubeba mimba. Hawa walikuwa na wenzao sukuma tena, hakuna watu waoga kama wakunga. Sasa akishajifungua safi, mtoto akishazaliwa ni furaha, lakini kile kipindi cha utungu ni kigumu zaidi. Sasa na sisi kuna kipindi Mungu anakupitisha cha utungu. Tunaelekea kwenye kipindi cha kujifungua, kipindi cha utungu ndani ya taifa langu la Tanzania. Mungu anaenda kutusaidia kujifungua mtoto mzuri mwenye afya. Wengine wanasema anasumbuaga sana akiwa wa kiume, kwa sababu wanajua kwa nini anakuwa anasumbua, anakuja kuleta ufalme mpya. Usishangae watoto wa kiume wakipotea sana na kufa, maana yake kwamba kuna mtoto wa kiume mpya ambaye ni mfalme wa haki anakuja.